Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania, lakini kumbuka pia tunapata fursa ya kuchambua vitu mbalimbali vya kisiasa, kiuchumi na habari zingine kadha wa kadha. Lakini leo nimekuandalia makala ambayo inahusiana na mambo ya siasa na sasa twende sambamba. Lakini unapoanza kutazama makala hii, ningependa ujue maswali ya awali na kutafakari kwa kutumia misemo nitakayokutajia. Kwanza, kwa nini ukimya wa waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe na tetesi za kupanga mikakati wa hujuma 2020 zimeiamsha CCM? Pili, kwa nini CCM katika hili imezingatia na kufanyia kazi tuhuma zinazoibuliwa na mtu anaitwa Cyprian Msiba? Kwenye masumbwi kuna msemo unasema hivi, "It's the punch you don't see coming that knocks you out." Hapa nikimaanisha ni konde usiloliona ndilo linalokumaliza. Lakini pia kuna msemo wa kumzingatia asiyeaminika unaosema hivi, "Even a broke clock is right twice a day." Hapa namaanisha hata saa mbovu huwa sahihi angalau mara mbili kwa siku. Katika majina yaliyotajwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii nchini ndani ya wiki hizi mbili ni jina la aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe, ambaye hata hivyo kauli yake imekuwa adimu katika kipindi cha miaka mitatu. Jina la mwanadiplomasia huyu ambaye ni kada mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM liliibuka tena baada ya kutajwa kwenye orodha ya mtu anayefahamika kama Cyprian Msiba na baadaye kutua mezani kwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, ambaye alizingatia tuhuma hizo na kumtaka hadharani kuwa anamuita ofisini kwake ili azungumze naye. Katika sakata hilo, Membe anatuhumiwa kupanga mikakati ya kuhujumu uchaguzi wa ndani ya chama hicho kwa nafasi ya urais kumpata mgombea wake mwaka 2020. Tukiweka kando mjadala wa njia na utaratibu uliotumika kumuita Membe ofisini na sintofahamu ya uhalali wa aliyejibu wito wa Dr. Bashiru kupitia Twitter, mjadala wa kona nyingine unaofukuta ni kile kinachoitwa nguvu ya Membe ndani ya CCM. Kwa hakika hauwezi kupima nguvu ya mwanasiasa huyo bila kuhusisha namna ambavyo alitikisa katika mchakato wa kumpata mgombea urais wa CCM mwaka 2015. Jina la Membe aliyeshiriki mchakato huo lilikuwa jina shindani zaidi kwa kada aliyekuwa anatajwa kuwa na nguvu kubwa zaidi, Edward Lowassa. CCM yakomelea msumari sakata la Dr. Bashiru na Membe. Ni kawaida yetu. Kwa ufupi, kwa kutumia maneno yaliyokuwa yanatumika zaidi wakati huo, mvutano mzito ndani ya chama hicho kwa wafuasi ulikuwa kati ya timu Lowassa na timu Membe. Hivyo nguvu ya Membe kupitia wafuasi wa chama hicho ilikuwa inaonekana dhahiri kwa kuangalia namna alivyokuwa anaweza kumtikisa Lowassa alikuwa anatajwa kuwa kisiki kigumu zaidi. Hata hivyo, ni uamuzi wa busara kwa jicho la wazee wa chama hicho lililoangalia mbali na kukiokoa chama dhidi ya mpasuko mkubwa uliokuwa unaelekea kutokea kutokana na mvutano mzito wa makundi, hasa makundi mawili, timu Lowassa na timu Membe. Kwa kutumia vigezo na utaratibu wa chama, kamati kuu ilifanya uamuzi wa kuyakata majina hayo mawili, na katika hali isiyotegemewa na wengi, alimchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye hakuwahi kutajwa kujihusisha na kundi lolote au uchukuaji fomu wake ulikuwa wa kipekee na ulipewa jina la kimya kimya. Mzee wa kimya kimya alipenya katika misitu na kusawazisha hali ya hewa ndani ya chama. Kitu cha msingi kukiangalia wakati unauliza iko wapi nguvu ya Membe, ni kwamba Nguvu hii iliishia kusikojulikana. Wafuasi wake hawakuwa na njia mbadala na aliwasihi kuungana na chama chao kuhakikisha kinashika dola kupitia mgombea wao Dr. Magufuli. Lakini pia alishiriki ipasavyo kumnadi Dr. Magufuli ambaye sifa zake na kazi alizofanya kama waziri wa ujenzi zilikuwa dhahiri na alikubalika. Kitendawili ya kipimo cha kazi ya nguvu ya Membe kinabaki kwa kuwa kitendawili cha nguvu ya Lowassa kilitenguliwa na kufahamika baada ya kuamua kuhama CCM na kuonesha misuli yake kupitia kambi ya upinzani. Lowassa alishindwa uchaguzi, lakini mzani wake ulisoma vizuri na tuliweza kupima nguvu yake haswa. Wafuasi wake wengi walihama naye na alibakiza mamluki wengi waliohujumu CCM na kubainika baada ya uchaguzi huo ambapo waliadhibiwa. Lakini Membe yeye alibaki kuwa CCM damu damu, na nguvu yake haikuwahi kupimwa kwa mchakato wa kura ya aina yoyote ndani au nje ya chama hicho katika nafasi aliyoiota. Lakini CCM wenyewe wanaweza kutupatia mtazamo kuwa kwa mvutano wa nguvu za Membe na Lowassa, makundi yangeweza kukipasua chama hicho. Hivyo alikuwa na nguvu kubwa ambayo hadi sasa kipimo chake ni isiyojulikana. Je, hivi sasa Membe ni tishio ndani ya chama? Imedhoofishwa? Katika kujibu maswali haya ya msingi, tukumbushane tu kuwa nguvu ya Membe na Lowassa ndani ya CCM ilishika hatamu kupitia wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu ya chama hicho taifa na katika ngazi mbalimbali. Katika kutafakari haya, tukumbuke kuwa mwenyekiti wa CCM Dr. Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametumia miaka miwili kukifumua chama hicho, hali ambayo inaaminika kuwa inalenga kudhoofisha makundi, kupunguza gharama na kuondoa watu wenye nguvu. CCM inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ilipunguza zaidi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka 388 hadi 158. Wajumbe wa kamati kuu ni 24 badala ya 34. Panga hilo limeenda hadi ngazi ya shina. Pia CCM hii imewapunguza nguvu viongozi wake wa kuchaguliwa ambao hivi sasa hawapaswi kuwa na vyeo vingine vya kiutendaji. Lakini pia hata wanachama sasa wanahakikiwa na kusajiliwa kwa njia ya kielektronic ili kuthibitisha uhalali wao. Lakini pia kwa mujibu wa Dr. Bashiru, mchakato wa kuwapata wagombea wake umeongezewa lenzi ya kuwatazama kwa chujio la kuwachuja limeongezwa nyavu ndogo ili watakaopita wasipite kwa nguvu ya pesa, makundi, hujuma au fitna. Lakini pia Dr. Bashiru ametuaminisha zaidi kuwa CCM ya sasa wale waliokuwa wanaitwa vigogo na wenye nguvu hawapo tena. Wanachama wote wana haki sawa na wanalingana isipokuwa historia yao tu ndani ya chama hicho. Aliweza kusema maneno yafuatayo hapa na mnukuu: mimi nimemtaja Membe kama mwana CCM kwa sababu hana nguvu kuliko CCM. Hana kabisa tofauti na wanachama walioingia leo, lakini tofauti yake amewahi kuwa waziri, mbunge na kiongozi wa chama ambaye kwa wanayosema mitaani kuhusu yeye ningehitaji kukutana naye tukazungumza. Maneno hayo nimeweza kumnukuu Mheshimiwa Dr. Bashiru. Aidha, kinachoonekana dhahiri kuwa ni kitendawili kizito kinachomweka Membe kwenye mabano dhidi ya CCM ya sasa ni kile kinachoeleza nguvu yake na uwepo wake ndani ya chama hicho kutojulikana, kwani hashiriki shughuli za chama, lakini bado anakumbukwa kwa alama za miguu yake ndani ya chama hicho, hasa mwaka 2015, na zinatakiwa kuzingatiwa. Naweza kumnukuu, aliweza kusema hivi: ndugu Membe sikuwahi kupata simu yake, mchango wake, wala mawazo yake. Nikasema yuko wapi? Namsikia wanamzungumza hivi na vile, aje tuzungumze. Maneno hayo aliweza kusema Mheshimiwa Dr. Bashiru. Je, kwa nini kinachosemwa mitaani kuwa anapanga kuingilia mchakato wa 2020 ndani ya chama hicho yanapaswa kuchukuliwa kwa umakini na kufanyiwa kazi kwa nguvu zote? Hakuna mwenye jibu sahihi zaidi ya kudhani. Na mimi nadhani ni kwa sababu ana nguvu isiyojulikana na ukimya unaotiliwa shaka.
CCM wanahakikisha hakuna konde litakalokuja bila kuliona, kwa sababu it's the punch you don't see coming that knocks you out. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kufuatilia makala hii mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse. See you.